Taasisi ya AGHA KHAN FOUNDATION imetoa mchango wa zaidi ya shilingi milioni 190 kusaidia ujenzi wa jengo la mama na mtoto katika hospitali ya wilaya ya Nyamagana ya Butimba iliyoko jijini Mwanza. Kutokana na msaada huo unaolenga kuboresha huduma ya mama na mtoto, mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Mabula ameishukuru taasisi hiyo na kuwaomba wadau wengine wa maendeleo kujitokeza kusaidia utekelezaji wa mradi huo.
Sema AGHA KHAN ambao wametupa milioni zaidi ya 197 kwa ajili ya kujenga jengo jingine kwa ajili ya mama na mtoto lenye uwezo wa kubeba wamama zaidi ya 20, likiwa na vitu vyake vyote, na maanisha vitanda, magodoro na huduma zote mama atazipata pale ndani baada ya jengo hili kuwa limekamilika. Na jengo hili linaanza mwanzoni mwa mwezi wa tatu ambao ni kesho kutwa tu, na imani ndani ya miezi 6 litakuwa limekamilika na kuanza kutoa huduma, na tunategemea huduma zitakazotolewa pale ni huduma bora na sio bora huduma.
Naye mkuu wa kituo cha polisi cha Nyegezi Stendi, Glory Shindika, ametumia mkutano huo kuwashukuru wenyeviti wa serikali za mitaa kutoka kata hizo tatu kwa kushirikiana na vyombo vya dola kudhibiti vitendo vya uhalifu katika maeneo ya kupitia ulinzi shirikishi.
Nilikuwa naomba na kuiasa jamii hasa kwenye swala zima la uhalifu. Naomba jamii tuchukie na tuwachukie wahalifu, kwa sababu wahalifu tunaishi nao majumbani kwetu, hawatoki mbinguni wala wapi. Tuwe tayari kutoa taarifa za uhalifu kwenye maeneo yetu tunayoishi, kwa sababu tunaishi nao. Uongo kweli? Asanteni.
Kauli hiyo ikaungwa mkono na kaimu mkuu wa kituo cha polisi Igogo Isa Hamidu.
Ningependa kuwashukuru sana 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 wananchi wa kata ya Nyegezi kwa ushirikiano ambao mnatupa mara kwa mara, lakini pia kwa ushirikiano ambao mmetupa kwa siku hizi za karibuni. Katika kata yetu ya Nyegezi kulikuwa na kirusi fulani kilikuwa kinatuchafua, lakini nashukuru kwa ushirikiano wa wananchi, mmesaidia kwa namna moja au namna nyingine, kile kirusi tumeweza kukitibu. Lakini bado kuna watu wapo miongoni mwetu wamebakia, kuna vinyemeleo vidogo vidogo vimebakia. Ningependa kuambia hivyo vinyemeleo ambavyo vimebakia, ni bora uachane na hiyo kazi. Jitahidi fanya kazi halali ili uweze kupata kipato chako cha kihalali. Ukiendelea na hiyo tabia, yatakukuta yale ambayo yamewakuta wale ambao wametangulia.
Mmoja wa wakazi waliohudhuria mkutano huo akaiomba serikali kuhakikisha huduma ya uhakiki wa nishati ya umeme inapatikana ili kupunguza matumizi ya mkaa na mafuta kama njia ya nishati miongoni mwa wananchi.
Mimi kuna kero inayohusu nishati hasa mkaa. Sasa hivi mkaa unauzwa kama bangi. Wakala wa misitu wamezuia ili tuweze kutumia gesi, lakini sisi baadhi yetu hatuwezi kutumia mkaa. Na utakuta wananchi wako wamekonda sio kwa kukosa chakula, kwa sababu ya kukosa nishati ya kupikia. Sasa basi uwezo ukaziba njia bila kufungua njia nyingine. Mimi nilikuwa naomba, tunasikia gesi iko Mtwara, ninasikia mkaa wa mawe uko Mchuchuma pamoja na Kiwira, uletwe hapa kwa bei nafuu, na sisi tunataka kuachana na mkaa ili je, nilikuwa naomba Mheshimiwa Mbunge tuwakilishe swala hili, sisi tuna shida sana.
Mbunge Mabula yuko kwenye ziara kutembelea wananchi, kusikiliza na kutatua kero zao pamoja na kuhutubia mikutano ya hadhara.